Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Tanzia. Breaking news ambayo sio nzuri iliyotufikia leo Mei 1, 2020 ni ya kuondokewa na aliyekuwa mbunge lakini pia waziri wa sheria na katiba wa Tanzania Dr. Augustine Mahiga. Hakika ni pigo kubwa kwa taifa na atakumbukwa kwa mengi katika kulitumikia taifa. Inadaiwa kwamba Balozi Augustine Mahiga amefariki dunia ghafla usiku wa Aprili 30 kuamkia Mei 1. Kifo cha Augustine Mahiga ambaye alikuwa mbunge na pia waziri wa katiba na sheria kimewashtua na kuwaumiza wengi, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha kushtushwa na kusikitishwa na kifo hichi, ambapo ametuma salamu za pole na rambirambi kwa familia, serikali, lakini pia na bunge. Yadaiwa kuwa Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake Dodoma na amefikishwa hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia. Pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu nililomtuma, alisema Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania. Salamu za pole na rambirambi alizotuma Rais Magufuli zimeandikwa hivi. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anasikitika kutangaza kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga, mbunge, kilichotokea leo alfajiri tarehe 1 Mei 2020 jijini Dodoma. Mheshimiwa Balozi Mahiga ameugua ghafla akiwa nyumbani kwake jijini Dodoma na amefikishwa hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia. Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Justino Ndugai, wabunge, wafanyakazi wa Wizara ya Katiba na Sheria na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa kuondokewa na mpendwa wao, na amesema anaungana nao katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mheshimiwa Rais Magufuli amemwelezea marehemu Balozi Mahiga kuwa alikuwa mchapakazi, mwadilifu, mzalendo na mwanadiplomasia mahiri aliyewakilisha na kuipigania Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa miaka mingi. Pamoja na umri wake mkubwa na uzoefu wa kushika madaraka katika nyadhifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa, marehemu Balozi Mahiga alikuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa kila jukumu nililomtuma, amesema Mheshimiwa Rais Magufuli. Amemwombea kwa Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi, amina. Akamalizia kwa sahihi yake Gaston Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chato, Mei 1, 2020. Mtazamaji wangu, hiyo ndo habari ambayo imetufikia mezani mwetu leo, ambayo kiukweli siyo nzuri ya kuondokewa na waziri mmoja ambaye alihusika kuiunda serikali ya awamu ya tano akiwa ni waziri wa katiba na sheria. Kweli hili ni pigo kubwa kwa serikali, lakini pia kwa nchi nzima. Sisi tunasema Mungu amuweke mahali sahihi. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Ines Kasese wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.